Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Ni marufuku kujikatia tamaa, hata kama watu wakikukatia tamaa kwenye maisha yako. Naitwa Kalungu Psychomotive, unaangalia Command Your Day. Karibu tena ndani ya wakati mwingine, wakati ambao unaweza kurudisha tumaini lililopotea na kuweza kusimama upya na kuendelea. Watu wengi wamekata tamaa kwenye maisha yao kwa sababu ya sababu mbalimbali. Na pengine hata wewe unaweza ukawa umejikatia tamaa sasa na kuhisi hauwezi kuendelea tena. Lakini nikwambie tu ya kwamba ipo nafasi ya kuweza kurudi upya na kusimama katika nafasi yako na kuwa mtu mpya ambaye haukuwahi kabisa kumfikiria na kumdhani kipindi cha nyuma. Kuna watu ambao wanaweza kukufanya ukakata tamaa, lakini pia wewe mwenyewe unaweza kuwa ni sababu ya kujikatia tamaa kwa sababu ya kuchagua njia ambayo sio sahihi au kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Sasa leo nataka tujifunze sababu ambazo zinazoweza kukupelekea wewe kukata tamaa. Kwanza, kukata tamaa ni nini hasa? Kukata tamaa ni ile hali ya mtu kukosa msukumo au nguvu ya kuendelea na jambo au kufanya kitu. Yaani ile nguvu inapungua, inashuka. Unajikuta kabisa hauna tena msukumo wa kufanya kile kitu kwa moyo ule uliokuwa nao kipindi cha nyuma. Sasa zipo sababu ambazo zinaweza zikamfanya mtu akakata tamaa. Sababu ya kwanza ni mtu kuweza kushindwa kila wakati, kukosea na kushindwa katika kila anachokifanya. Wakati mwingine tumekuwa tukijihukumu sisi, labda pengine tuna mkosi kwa sababu ya kushindwa katika mambo mbalimbali. Lakini ukweli ni kwamba kushindwa kwetu hakuhusiani na sisi kuweza kushindwa huko. Pengine ni kwa sababu ya kutokujua kanuni na utaratibu au njia sahihi za kuweza kufanya mambo yale ambayo tulishindwa kuweza kuyatimiza. Unaweza kuwa umeshindwa kutimiza malengo fulani ukasema da, yani kwa kweli mimi ni wa kushindwa, mimi ni fungu la kukosa. Lakini ukweli ni kwamba pengine labda haujajaribu kwa kiasi hicho. Unaweza ukasema da, nimeenda sehemu fulani sana nyingi mno kuweza kuomba pengine kazi, lakini mpaka sasa hivi sijapata kazi. Nilijiwekea malengo ya kwenda pengine sehemu 5, lakini kila nikienda wananiambia hamna, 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 hamna. Pengine umeenda kwa namna moja, umefanya kwa njia moja ambayo imezoeleka na sehemu zote za kazi wanazotoa nafasi za kazi. Au pengine umefanya njia, umeenda kwa namna ambayo watu wengi wanaoajiri wameizoea kwamba mtu anapokuja kuomba kazi lazima awe hivi, awe anavutia, awe amependeza, awe anazungumza kwa namna hii. Sasa pengine wewe unafanya kwa namna hiyo hiyo ya kawaida. Kuna namna inabidi ubadilike, uboreshe mambo kadhaa ili uweze kuona mwanzo mpya ukianza na wewe katika maisha yako. Kwa watu wanaweza kujikatia tamaa kwa sababu ya malengo yao kutotimia na kuwa katika hali ya kushindwa kila wakati. Lakini kutokushinda katika nafari ya kwanza na ya pili na ya tatu kusikufanye wewe uweze kukata tamaa ya kuendelea. Unaweza ukabadilisha njia, unaweza ukaongeza kitu kipya au ukaja na mfumo mpya ambao haukuwahi kabisa kuutumia mwanzo, na mwisho wa siku ukashinda safari yako na ukawa mtu tofauti na yule ambaye ulimdhania. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza. Lakini pia jambo lingine la pili, kwa nini watu wanajikatia tamaa? Watu wanajikatia tamaa kwa sababu ya kutengwa. Mara nyingi watu wanadhani pengine labda maisha yao yamefungwa katika hatima ya mikono ya watu wengine. Ukweli ni kwamba kila mtu ana nafasi ya kufanikiwa endapo akiamua na kuweza kumwamini Mungu kikamilifu. Unapohisi wewe huwezi kufanikiwa bila mtu mwingine, maanake ni kwamba unakuwa umejizuia au umejifungia mipaka ya uwezo wako kufanya vile vitu katika viwango unavyotakiwa kuweza kuvifanya. Hali ya kutengwa inaweza kukufanya wewe binafsi uhisi labda wewe ni mkosefu na haufai, lakini sio kweli. Kutengwa ni sehemu tu ya kuweza kukupa nafasi wewe ya kutafakari na kuweza kutathmini makosa au pengine changamoto ya mambo uliyoyasababisha. Sasa unapopewa nafasi ya kutafakari, ndio wakati sahihi wa kuweza kuangalia sehemu sahihi ambayo unatakiwa uende, au jumuiya sahihi ambayo unatakiwa uweze kuungana nayo, au mahali sahihi ambapo unatakiwa uweze kuwekeza nguvu huko. Lakini sio wakati wa kuanza kulaumu na kulalamika, bwana bwana, kama nimetengwa sasa hivi sasa itakuwaje? Unapotengwa unapewa nafasi ya kufikiria na kutafakari kuhusu pengine ujinga wa makosa uliyofanya au baadhi ya mapungufu ambayo unatakiwa uboreshe na kurekebisha. Unatengwa ili ujiboreshe, ujiweke sawa. Kwa hiyo kujikatia tamaa kwingine kwa watu wengine wasiokuwa na upeo ni kwa sababu ya kutengwa. Kwa hiyo kutengwa sio adhabu, kutengwa ni funzo. Kwa hiyo unajifunza nini katika kutengwa kwako?
Jitahidi sana uweze kuwa katika namna tofauti ya tafsiri yako au kufikiri kwako, ili usije ukawachukia watu na kujikatia tamaa na kuhisi labda pengine haufai tena. Umetengwa na watu, lakini haujatengwa na Mungu. Wewe ukimwamini Mungu, Mungu atakuaminia na mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo lazima uweze kulielewa hili. Lakini pia jambo lingine la tatu ambalo linawafanya watu wakate tamaa kwenye maisha ni ile hali ya kudharauliwa. Unaweza kuwa pengine labda kuna vitu fulani ambavyo vimetokea kwenye maisha yako kipindi cha nyuma, kila mtu akakuona wewe ni wa hivyo hivyo, kwamba huyu tunamjua sisi, ukoo wao tunaujua, tunauelewa. Sasa mwisho wa siku, kwa sababu ya mazingira fulani ambayo umeishi, kwa sababu ya maneno fulani ambayo umeyasikia, unaweza ukahisi kweli labda pengine wewe hatima yako ni hivyo. Ukweli ni kwamba kila mtu anaweza akaamua kuwa mtu anayemtaka kama endapo akiamua kutokea ndani yake. Wewe unaweza ukawa mtu unayemtaka kuanzia leo kama endapo ukiazimia kutoka ndani na ukamkabidhi Mungu njia zako, pasipo kujali walikwambia vitu gani, pasipo kujali umetokea mazingira gani, pasipo kujali kauli za maneno yaliyosemwa kipindi cha nyuma. Unachohitaji ni kujisamehe tu na kuazimia kuwa mtu mpya. Hapo ndipo changamoto inapoanzia. Watu wengi huwa wamekata tamaa kiasi kwamba hawataki kujaribu mambo mapya. Kwa sababu gani? Mapito. Ukimwambia fanya, atasema mimi najua tu hata nikifanya ndo yale yale tu. Nani kakwambia itakuwa vile vile? Nani kakwambia? Kosa kubwa ambalo unalifanya kila siku wewe ni kujipa majibu ya kitu ambacho hakipo, kwamba nadhani itakuwa tu vile. Nani kasema? Hebu fanya alafu uone itakuwaje. Lakini sio ujipe majibu ya kitu ambacho hujafanya. Huko ni kujitesa, huko ni kujiadhibu. Ni vizuri kama endapo utafanya hivyo, ili mwisho wa siku uondokane na hali hii ya kujikatia tamaa, ili kesho na kesho kutwa uweze kuwa mtu mpya ambaye unaweza ukaanza. Lakini pia jambo lingine ambalo linaweza kuwafanya watu wajikatie tamaa ni ile hali ya kuumizwa. Kuumizwa ni ile hali ya mtu kupitia maumivu ya kihisia. Maumivu haya ya kihisia yanaweza kawa ni endelevu. Inaweza kawa pengine labda umeamua kuingia kwenye mahusiano ukaumizwa tena, ukaingia tena huku ukaumizwa tena, ukaingia tena na huku ukaumizwa tena, ukasema yaani mpaka hapa nahisi mimi sio sehemu yangu. Hapana, usijifungie mipaka. Usijifungie mipaka. Pengine umehusiana katika mkoa mmoja, bado hujasafiri, haujaenda mikoa mingine, bado hujatoka. Kuna watu wako mahali fulani wanakusubiria. Kuna watu ambao wapo wanangoja ufike. Kwa hiyo endelea kutembea. Kuna mahali ambapo utakwenda utakutana na muujiza wako. Kwa hiyo maumivu ya kipindi cha nyuma yasikufanye uweze kuipoteza hatima kuu ya maisha yako ambayo Mungu ameandaa mbele ya safari. Wewe endelea kutembea, kwa sababu kuna vitu vingine vinahitaji muda. Unapitia hayo ili mwisho wa siku uweze kukomaa kifikra, kihisia, kimaamuzi. Na kitu ambacho kijui ni kwamba hali ya wewe kupitia maumivu ndio inakujengea misuli ya kiimani, misuli ya kihisia ya kuweza kuwa mtu imara kipindi kijacho. Sasa ni vizuri zaidi ukafurahia nyakati hizi na kuweza kuzipokea kwa moyo mkunjufu, kwa sababu zinakufundisha na kukuandaa kwa vipindi bora ambavyo haujawahi kukutana navyo kwenye maisha yako. Kwa nini nasema hivyo? Unaweza ukahisi pengine labda uliwahi kukutana nyakati bora kipindi cha nyuma, lakini kweli ni kwamba bado haujakutana nyakati bora kwenye maisha yako. Unaweza ukasema labda pengine niliwahi kukutana na mtu bora kwenye maisha yangu kipindi cha nyuma, alafu nikampuuzia, lakini ukweli ni kwamba bado haujakutana na mtu bora kwenye maisha yako. Endelea kujiboresha, maana ubora huwa uboi. Kuna watu bora wako mbele ya safari, wanakusubiria ufike. Wanasubiria uamue sasa kuwa bora, ujiboreshe, ili hiyo hali ya kujikatia tamaa iondoke na uwe mtu mpya. Hiyo inaweza kukusaidia wewe kuweza kusimama upya na kuwa wa namna tofauti kabisa. Lakini pia watu wanajikatia tamaa kwa sababu ya kupungukiwa imani. Imani na sauti kuliko maombi. Sasa wewe hauamini chochote, eh? Ni ngumu sana wewe kuendelea kuwa na msukumo wa kule unakoelekea. Lazima uwe mtu wa imani. Amini. Sasa hauamini chochote, hauna maono kwamba yani sielewi.
Yaani kutokuelewaelewa pia nako ni kueleweka. Ukiona watu wakuelewi, maana yake wameanza kukuelewa. Lazima uwe ni mtu wa imani na amini kule unakoelekea. Maana kila mtu ana safari yake na kila mtu ana njia yake. Unaweza ukasema pengine labda inatakiwa iwe hivi. Inatakiwa iwe hivyo ilivyokuwa ili ilete maana. Bila hivyo isingekuwa na maana kabisa. Kwa hiyo anza kuchochea imani yako taratibu na Mungu, anza kuchochea imani yako polepole ili mwisho wa siku kiwango chako cha imani kiweze kufikisha kule unakotakiwa kufika. Tunaamini kwamba tukilala usiku tutaamka asubuhi. Imani. Tunaamini kwamba leo itakuwa ni siku nzuri sana. Imani. Sasa kama huamini, ni ngumu sana kwa wewe kuweza kuona utofauti katika mambo yako yajayo. Lazima uamini, kuwa na imani. Imani inaweza ikahamisha milima. Milima ya mizigo ya fikra, milima ya mawazo, milima ya maumivu. Hebu kuanzia leo anza kuamini ili mwisho wa siku uweze kuondokana na hiyo hali ya kujikatia tamaa. Maanake usipoamini wewe, hakuna mtu atakaye kuamini. Jiamini, kwa sababu ukiamini inawezekana, itakuwa. Kwa sababu kauli huumba mambo. Yote ambayo yametokea sasa hivi, Mungu alitamka, alisema kwamba iwe hivi, ikawa. Sasa hata wewe pia una nafasi ya kuweza kuamini na kuamrisha na kutamka. You can command your day that today it will be the best day in my life and I will testify God wherever I go. Na itakuwa hivyo. Kwa lazima uwe ni mtu ambaye unaamini na mtu ambaye una imani thabiti. Usipime imani zako kwa watu wengine kwamba natamani na mimi niwe hivi. Kila mtu ana kiwango cha imani. Kwa kiwango hicho hicho cha imani ulichonacho itakusaidia wewe uondokane na hali ya kujikatia tamaa. Na imani pengine kama ulikuwa una mpango wa kuanza kujikatia tamaa, pengine kuapply kazi fulani, leo utapata msukumo na mwamko wa kuendelea kuapply na kwenda kwa namna mpya. Wakati mwingine ukuta kuna bango sehemu fulani limewekwa pale, lichane, ingia ofisini, bwana, hili bango la nini? We vipi wewe? Hili bango halina kazi, mimi nimekuja. Umekuja? Si mliweka bango la kazi hapa? Nimekuja bwana, nataka kazi. Changamka. Watu wakuone kwa namna mpya, wasema, hatujawahi kudhania kama pengine kuna mtu atakuja kwa staili hii. Nenda kwa staili yako, sababu kila mtu ana staili yake ya kuingia katika ukuu wake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo utalielewa hili na ukaondokana na hiyo hali ya kujikatia tamaa. Lakini pia jambo lingine ambalo linawafanya watu wakate tamaa ni mazingira. Unaweza kuwa katika mazingira ambayo yanakufanya wewe binafsi kila ukiangalia hivi kushoto kulia, unaona hapa kutoboa ni ngumu sana. Sasa unakata tamaa. Ukiona mazingira uliyopo hayafai au hayawezi kuchochea kile ambacho unataka kuwa, si uhame? Hama. Na mambo huwa hayawi marahisi, mambo lazima yawe magumu ili mwisho wa siku tuwe na ushuhuda wa kutosha. Unapitia mambo marahisi marahisi tu, unataka upite pite hivi. Yaani lazima upitie mambo magumu ili uwe na cha kusimulia. Sio historia yako inakuwa pengine na kurasa mbili. Hii historia inabidi iwe na kurasa hata 1000 huko. Nilipita hivi mpaka mtu aseme, kweli wewe umeishi. Lazima uwe na kumbukumbu, lazima uwe na matukio. Mazingira uliopo yanaweza yakachangia wewe ukate tamaa. Watu wanaokuzunguka kila siku wanakuponda, wanakwambia ni wewe ndugu yangu wewe, wewe ndio sauti hii, wewe ndio hii, hamna kitu, yani hapa hamna kitu ndugu yangu. Sasa unakaa nao ili weje? Si uondoke hapo? Inabidi uhame eneo hilo. Hauna sababu ya kukaa katika mazingira ambayo hayakupi hamasa ya kuendelea kukua na kuwa mtu tofauti. Jitahidi sana uzingatie haya, yatakusaidia na mwisho wa siku utakuwa ni mtu ambaye unakwenda kushinda katika safari yako ijayo. Naitwa Kalungu Psychomotive, hebu ni follow kule Instagram Kalungu Psychomotive, tu follow pia Chomoza News kule Instagram vile vile unaweza uka turn on notification kwenye posti hii na posti zijazo ili uweze kupata taarifa na mrejesho wa haraka zaidi. Uwe ni mtu wa kwanza kuweza kujifunza na kupokea mafunzo kutoka kwa walimu mbalimbali wanaofundisha hapa Chomoza TV. Asante sana Mr. Evans nyuma kamera. Mimi sina la ziada kufikia mpaka hapa, lakini kama unahitaji pia ushauri binafsi sasa wa moja kwa moja nipigie kwa namba 0755 25 60 39. Nikutakie wakati mwema. Asante.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.